Mwili wetu unapokuwa unabadilika, hasa tunapofikia umri wa balehe. Najua vijana wengi hapo wameshafikia umri wa balehe tayari, mabinti wameshaanza kuona siku zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanajiona wamekuwa, na kwa sababu hiyo wanakuwa hawataki kuwa chini ya uangalizi wa mtu yoyote. Vijana wa kiume hawataki kuwa chini ya uangalizi wa mtu yoyote, hawataki kuambiwa na mtu yoyote kitu chochote wakaweza kumsikia. Kwa hiyo ni changamoto ambazo vijana wote wanapitia. Sasa kijana anapokosa misingi mizuri ya kumfanya aweze kukabiliana na hizo changamoto, ndio mwisho wa siku anashindwa kutimiza malengo yake, kama walivyosema hapa ndugu zangu kwamba wanataka kuwa watu fulani watakapokuwa watu wakubwa, watakapohitimu masomo yao wanataka kuwa watu fulani. Hauwezi kufikia malengo hayo kama utashindwa kukabiliana na changamoto hizi za ujana, kwamba wapo mabinti wadogo kabisa wana mahusiano na mafataki, wapo vijana wa kiume wana mahusiano na mashangazi, au nasema uongo? Wapo watoto wa kike wana mahusiano na madereva bodaboda huko mtaani, watengeneza chipsi, tena chipsi sana, watoto wa kike wanapenda sana chipsi, tena chipsi yai. Athari za kuingia kwenye mahusiano katika umri mdogo zinaweza kupelekea kwa watoto wa kike kupata mimba zile tunaziita mimba za utotoni. Mimba za utotoni ni athari moja kubwa sana.